Kitabu changu ke huathiri moyo wangu, hima hima tuishike, tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Kufaulu tukitaka hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya raha.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. وإذا تليت عليهم آياتنا زادتهم إيمانا ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله عليه.
الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه.
صلى الله عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الكريم الإمام باسم الذات العلية.
صلى الله عليه.
تضرعوا فيض البركات على ما أناله وأولاه.
اللهم صل وسلم.
أثني بحمد موارده سائغة هنية.
صلى الله عليه.
صدقا من الشكر الجميل مطايا.
اللهم صل وسلم عليه.
صل وسلم على النور، على النور الموصوف بالتقدم والأولية. المنتقل بالخلل الخبيثة والجبال.
اللهم صل وسلم عليه.
أستمنح الله تعالى رضوانا يخص
اللهم صل وسلم
أنشد من قصة المولد النبوي ورودا حسانا عبقرية.
صلى الله عليه.
من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلاه.
اللهم صل وسلم عليه.
وأستعين بعون الله تعالى قوته القوية.
صلى الله عليه.
إنه لا حول ولا قوة
إلا بالله عطر الله.
الحمد لله على التمام والكمال. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم عليه ما قال ذو كرم لضيف مرحبا. وصل وسلم عليه ما لاح في الأيك ساجعة الربا. وصل وسلم عليه ما قوقب السماء قابل كوكبا، وعلى آله وأصحابه نجوم الرشاد. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa mapenzi yake makubwa ameijalia hafla yetu hii ndogo ya kuwasikiliza vijana wetu imeisha kwa amani na salama bila ya kutokea tatizo lolote. Haya yote inatubidi tuzipeleke shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa kwa uchache wa shukrani kusema alhamdulillah. Watukufu wa Kiislamu, nadhani vijana wetu tumewasikia, vijana ambao tukiwatazama tutaona kuna mustakabali ambao wanauelekea, kuna maisha ya baadaye vijana hawa wanayaendea. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu wazazi, kwa heshima na taadhima, ninakuombeni kuwa mstari wa mbele katika malezi ya vijana hao, kwa sababu sisi wazazi ndio wachungaji wakubwa wa hawa vijana. Kama endapo hatujakuwa makini, basi bila shaka tutakuwa katika maisha yaliyokuwa mabaya kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea ya kwamba ma min abdin istaraahu Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea ya kwamba hakuna mtu yoyote, hakuna binadamu yoyote, binadamu huyu amepewa uchunga na Mwenyezi Mungu. Bimaana kama wewe mzazi, basi ujue Allah subhanahu wa ta'ala amekugea nafasi ya kumchunga kijana wako. Enda kufuata ilmu, wewe utakuwa moja kwa moja umefanya ghushi, umefanya khiana kwa kijana huyo, isipokuwa anatuambia Mtume, illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa mtu huyu asiyokuwa na malezi mazuri kwa kijana wake, asiyompa mifumo mizuri mtoto wake, atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha pepo juu yake. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, leo hii tusifurahi kwa kuwa vijana wetu wanasoma bila ya kufuatilia maendeleo ya kijana huyo. Tutakuwa sisi ndugu zangu wa Kiislamu hatuna tunachokifanya. Leo hii tutaona mwalimu anatumia muda mwingi sana wa kumwelimisha kijana jinsi gani aishi mifumo ya Uislamu. Akija darasani atahitajika kuja na juba, kuja na kanzu iliyokuwa ndefu, kujistiri vizuri. Lakini kijana huyu akifika nyumbani, swala la kujistiri kwake yeye halipo. Kwa hiyo tutakuwa tunawapa wakati mgumu walimu ambao tumewapelekea vijana wetu, ili sisi tutokane na dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, kwa kuwa maneno mengi yamesemwa na vijana wetu, mengineyo yalikuwa mazuri zaidi kwa wale ambao waliozingatia, na kwa kuwa shughuli yetu nadhani bado inaendelea, tusirefushe muda sana. Kikubwa tu tushikamane na mwalimu, tujitahidi kuwa pamoja na mwalimu na tuache fitna. Kama kuna fitna ambazo tunazitenda kwa ajili ya mwalimu, basi tuelewe jambo hilo ni baya sana. Uislamu hauturuhusu kabisa kufanyiana swala zima la fitna, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alieleza katika Qur'ani ya kwamba waqatiluhum hatta la yakuna fitna wa yakuna dinu kulluhu lillahi, kwamba